Karibu tena mpenzi mtazamaji. Naam, chumba chetu cha habari bila shaka kinawaka moto, maanake kuna baadhi tu ya wanahabari ambao pia wanaegemea pande mbalimbali katika ligi ya Uingereza. Nazungumza basi kwa sasa na nguvu mpya. Bro, mambo vipi?
Salama kabisa sana.
Karibu sana KTN na makala ya Zilizala Viwanjani.
Shukran.
Wewe shabiki wa timu gani bro?
Kabisa. Arsenali kama kawaida.
Arsenali.
Kabisa, timu kubwa, timu kubwa.
Ah, timu kubwa bro, namba 6, namba 7 huko. Msimu huu mambo yamekuwaje? Maanake mambo hayajakuwa mazuri sana.
Na tuna okay, kwa kweli mambo yakuwa mazuri, lakini saizi tunangoja kucharaza Stoke.
Mhm.
Alafu tunaomba Liverpool iteleze kidogo tu na Man City.
Mhm.
Alafu tunaomba Manchester United zisiweze kushinda Europa, kwa sababu wakishinda Europa inamaanisha Arsenal watakuwa nyumbani.
Mm. Ni Ibrahim kazi yake ni kusema tunaomba, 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 lakini unajua ni maombi tu, dua, unajua ndio mambo. Na mnajiunga basi na Ali Manzu hapa ambaye ni shabiki mkubwa sana wa Manchester City. Manzu, Manchester City hawajatoa mwanamwali wa ligi ya Uingereza msimu huu. Mambo yalikuwaje?
Mambo yalienda kidogo segemnege, lakini naona Chelsea tayari ni kama wanangojea tu kukabidhiwa hiyo ushindi wa mechi hiyo. Kwa hiyo tunasubiri kuona tu hiyo mechi ya leo vile itakavyokuwa, lakini na imani Chelsea wataliibua hili taji, Hassan.
Mna kocha mzuri Manzu bana, Pep Guardiola ametoa mataji mengi kote ulimwenguni. Mbona ligi ya Uingereza bwana mambo yameenda mfange?
Nadhani ni bahati mbaya baada ya kidogo kuteteleka mwanzo mwanzo, wakajitahidi mpaka wakafika katika tano bora hivi sasa.
Bahati mbaya.
Nadhani hapo tosha. Ile spidi walionao, makasi walionao hivi sasa, takikana washughulike zaidi katika kuangazia zile kama mechi ambazo zitakazokuwa katika sehemu ya bara Europa kule. Lakini kama unavyoona ni Chelsea wenyewe ndio tu watalibeba saizi.
Mpenzi mtazamaji, waona kila mwamba ngozi anavuta upande wake, jamaa la Arsenal huo namba 6 kila siku, lakini anasema tunaomba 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 serikali mwomba nini?
Ndio.
Naam, Robinson Okenye, wewe kwanza unashabikia timu gani?
Base area.
Na unashabikia timu gani?
Base area hapa ndio kwa Manchester United, manake katika deski yetu ya sports kila mtu tu ni Manchester United.
Ehe. Eh.
Abula tu ndio Arsenal.
Mimi sio Man U.
Na nadhani ndio maana amebaki kwenye studio Abula, manake msimu huu haujakwenda jinsi tulivyokuwa tunatarajia, lakini hata hivyo tuko kwenye final ya Europa na tunatarajia kutoa taji hilo licha ya kuchuana na itakuwa tarehe 24 mwezi Mei dhidi ya Ajax kwenye finali Stockholm,
Ehe, msimu huu Robi, ehe. Ajax. Na mchuano utakuwa moja kwa moja KTN. Eh?
moja kwa moja KTN. Na wanavyosema Manchester United take me home. Kwa hivyo pale Stockholm tutatoka na taji la Europa League na Arsenal watacheza Europa League msimu ujao, ama vipi?
Mwisho kabisa, Moses Wahisi, najua jana hukulala, sauti huna kwa sababu ya michuano ya jana dimba la Europa. Mambo yalikuwaje? Na sasa Chelsea wanatoa mwanamwali huyu, hisia zako?
Chelsea wanatoa mwanamali ni kweli, kwa sababu tunajua kuwa Chelsea wameonyesha mchezo ambao utasema umebobea. Taji ni lao, taji la ligi kuu ni lao, lakini tukizungumza kuhusu Europa, tunajua kikosi cha Manchester United msimu ujao tunagaragaza Europa. Tukizungumzia wana Arsenali, wana Arsenali nao watatamba katika hilo taji la Europa mwaka ujao na ng'o hawatalipata.
Ngo Arsenal had Ahmed Abula, najua na kikosi kizima hapo upande wa pili wa studio, diliding dilidong, mashabiki maskani wana yapi ya kusema kuhusiana na ligi ya Uingereza, ligi ya humu nchini na pia baadhi ya hisia kutoka katika mitandao ya kijamii. Ahmed Abula.
Ni mengi sana walionayo hapa na wanafurahia sana gumzo katika chumba cha habari cha KTN. Lakini Hassan, kina kikubwa ni kwamba timu iliyo na mchezaji ghali zaidi ulimwenguni inapania kunyakua kikombe cha kahawa na pia pengine kumaliza ndani ya nne bora. Ni kina kikubwa sana, lakini acha tuone msimu utaenda vipi kwa timu zote, manake Paul Pogba na mihemko yote ile aliyokuja nayo katika klabu ya Manchester United, mchezaji bora ulimwengu mzima. Lakini hivi sasa ni mifumo tu na miundo ya nywele ndio anabadilisha, lakini hakuna taji lolote. Tuangalie ratiba za ligi kuu nchini Uingereza, mtazamaji, siku ya kesho na pia siku ya Jumapili, na inafungamana na swali tumekuuliza kwenye mitandao ya kijamii hasa kuhusiana na Manchester United, endapo ama iwapo unaona watatoboa dhidi ya Spurs katika uwanja wa White Hart Lane. Manake kumbuka Spurs ndio timu inashikilia nafasi ya pili na ndio timu mbali na Chelsea iliyo na rekodi nzuri hasa katika ligi kuu nchini Uingereza msimu wa mwaka 2016 mwaka 2017. Kwanza kabisa tuanze na ratiba, kama Audi unaweza tuonesha ratiba za siku ya Jumamosi katika ligi kuu nchini Uingereza. Tuzipitie pitie kwa haraka haraka na wachambuzi walioko kwenye studio. Kwanza kuna mechi leo, na kama alivyokuambia Hassan ni kwamba endapo Chelsea watachukua ushindi katika uwanja wa The Hawthorns dhidi ya West Brom, basi huenda wakatawaza mabingwa hii leo. Lakini mechi nyingine ambayo inachezwa katika uwanja wa Goodison, Everton dhidi ya Watford. Adura Vansame, Everton nyumbani kwao dhidi ya Watford. Everton huenda pengine walikuwa na matumaini ya kuingia ndani ya nne bora, lakini sasa hii hayapo tena matumaini.
Mimi nafikiri hapa Everton kwa mechi yao na Watford kuna kitu moja nafaa tuangalie, Romelu Lukaku, sababu Romelu Lukaku tunajua anapigania ile award ya top scorer nchini Uingereza, na pia unajua kwamba wako katika ile jadwali ya kwenda katika Europa, so hawana sana ile ya kuzingatia, lakini niko na imani ya kwamba hii mechi yao wataweza kuibuka na ushindi wa bao moja ama bao mbili.
Lukaku naam. Na West Bromwich Albion dhidi ya Chelsea.
West Bromwich Albion na Chelsea, najua leo ni kutakuwa na mhemko mkubwa sana, sababu Chelsea pia wanataka kuchukua hii taji na itakuwa pia mechi, si itakuwa na mechi ya mabao mingi sana, lakini hapo nampa Chelsea ushindi wa bao moja ama bao mbili.
Tuangalie mechi za Jumamosi baada ya mechi za Ijumaa, manake kwa mara ya kwanza katika ligi kuu nchini Uingereza tunashuhudia mechi za Ijumaa mbali na zile za Alhamisi za kombe cha kahawa. Manchester City dhidi ya Leicester City. Kati Saiti, Man City watakuwa nyumbani dhidi ya Leicester City. Sijui Black City tunashabikia timu gani Uingereza?
Manchester United.
Manchester United.
Yeah.
Ah, kumbe ndio nyinyi. Man City majirani. Kwanza Man City dhidi ya Leicester City. Man City, David Silva amesema kuwa wanapania kumaliza ndani ya nne bora. Je, uwezo wanao kumaliza ndani ya nne bora?
Uwezo wanao, mwanzo wanacheza nyumbani na wataka kumaliza katika nne bora, mi naona watapata ushindi.
Watapata ushindi. Kwa hiyo unakubaliana na Ali Manzu, maanake ni shabiki wa Man City.
Ndio. Kabisa.
Bournemouth watakuwa nyumbani kwao dhidi ya Burnley. Jezi yako najua umevaa ni FC Leopards, lakini imefanana na Bournemouth kwa umbali. Bournemouth nyumbani kwao itakuwa na upande gani?
Hiyo ni mechi ngumu sana kupredict sababu teams zote hazijakuwa na form ambayo inajulikana, maybe hii unapata wanashinda mechi moja, hiyo ingine wana lose ingine.
Alafu wanapoteza.
So hapo tuseme tu Bournemouth watashinda.
Middlesbrough tayari miongoni mwa timu mbili ambazo tayari zimeshushwa daraja msimu huu, Middlesbrough na pia timu ya Sunderland watakuwa nyumbani katika uwanja wa Riverside dhidi ya Southampton. Najua Diana, wewe ni shabiki wa Manchester United na pia Gor Mahia. Utaki kuzungumza sana kuhusiana na Middlesbrough, sawa vile wameshashuka. Sunderland dhidi ya Swansea, alafu mwisho kabisa Stoke City dhidi ya Arsenal. Hupendi sana Arsenal Diana, lakini unaonaje Arsenal waliofunga Manchester United na wakachukua ushindi dhidi ya Southampton? Kuna uwezekano wa kuchukua ushindi dhidi ya Stoke City?
Yeah, ingawa nawachukia lakini hapo naona kama watatoboa.
Naam.
Yeah.
Uwanja wa Britannia wakati mwingine biskuti imekuwa na uchungu sana katika vilabu vikubwa sa Chelsea, Manchester United.
Waulize Chelsea.
Curtis, itakuwaje Britannia?
Okay, Stoke City pia hiyo last game I think wamemaliza 2-2 wakicheza na Bournemouth. Lakini pia Arsenal wameshinda Manchester United, wameshinda Southampton. But mimi nilikuwa nimedhania maybe watadraw kwa hizo games mbili, lakini sasa vile walishinda hizo, naona sasa hizi wako na form nzuri, watashinda Stoke City.
Naam, tuende katika mechi za Jumapili ambazo zitagaragazwa na mechi kubwa pia itakuwa ni ya mwisho kabisa, Tottenham dhidi ya Man U, lakini Crystal Palace kwanza dhidi ya Hull City. Hull City ni timu ambazo zisipochunga huenda zikashuka daraja, huenda ikaburuzwa na kushuka daraja, maanake ni timu moja tu ndo imebaki sahihi ambayo huenda ikashuka daraja baada mbili kwenda.
Zinaweza shuka.
Hull City dhidi ya Crystal Palace nyumbani kwao Palace.
Hapo naona Hull City ni kama sasa wanaambia tu ligi bye bye, lakini kutakuwa na kazi ngumu sababu Hull City, Swansea hao bado wako katika ile inaitwa the last breath. So kuna possibility wasipochunga hapo Hull City huenda wakaaga mashindano haya. Crystal Palace hawana shida mingi sana kwa sababu unajua bado katika ligi.
Naam.
Najua hawatakuwa na ile muhimuko na ile watakuwa na ile pressure ambayo itakuwa kubwa sana. So wao watahitaji either sare, lakini kupoteza kwa Crystal Palace nyumbani itakuwa ni ngumu sana.
Timu nyingine ambayo mashabiki wa Arsenal wanaomba sana iteteleke ni Liverpool na Man City. Liverpool wameonyesha kuwa katika mechi mbili zilizopita wamechukua ushindi kwa njia ngumu na pia kuambulia sare dhidi ya Southampton. Watakuwa ugenini dhidi ya West Ham katika uwanja wa London. Curtis Saiti, West Ham dhidi ya Liverpool ndio timu ambayo pengine Liverpool ikiandikisha sare huenda pengine wasimalize ndani ya nne bora.
Okay, Liverpool tangu Sadio Mane aumie wamekuwa na msusuko sana. Unapata hata timu hizi ndogo ndogo unapata zinawashinda ama wana draw. Kama last game Southampton nadhania maybe wata fight top 4, unapata wana draw. So hata hiyo West Ham wanaweza wakashindwa.
Naam, na kabla tupitie maoni ya mashabiki, Brackcides, mechi kubwa timu yako Manchester United dhidi ya Tottenham Hotspur katika uwanja wa White Hart Lane ndo mechi ya mwisho kwa timu ya Spurs nyumbani kwao kabla wahamie uwanja wa Wembley msimu ujao. Kwa hiyo hakuna timu inataka kuweka rekodi hiyo katika mechi ya mwisho nyumbani kwao.
Ukilinganisha Tottenham na Manchester United, Tottenham tangu ligi ianze wamekuwa wazuri sana, wanacheza na mwendo wa kasi. Mimi ni fan wa Manchester, lakini pale White Hart Lane pagumu.
Unaona ni pagumu, ama pia unawapenda Spurs sema?
Si ati nawapenda, pagumu, si rahisi, yeah.
Na, ni pagumu bila shaka, maanake ndio timu ambayo ina rekodi nzuri hivi sasa mbali na Chelsea katika ligi kuu nchini Uingereza. Ndizo mechi mtazamaji ambazo zitagaragazwa siku ya Jumamosi na pia siku ya Jumapili. Kwa haraka haraka, kabla tumelizungumzia sana hili swali, kwa haraka haraka kabla nikuregeshe kwake Hassan Juma apitie baadhi ya maoni ya mashabiki, timu ambazo zitamaliza ndani ya nne bora bado haijajulikana.
Ni kweli.
Arsenal kuna wakati tulisema basi hawezi maliza, lakini hivi sasa baada ya kuchukua ushindi mara mbili mfululizo, watu wanasema ipo nafasi.
No, hapo kweli kuna nafasi sababu kwa ukiangalia Liverpool imecheza mechi karibu moja juu, I think moja ama mbili. Ukiangalia kuna mechi moja ambayo amecheza ambayo iko juu dhidi ya timu ambazo ziko zaidi ya timu ya Man City.
Zaidi ni moja.
So kwa moja na mbili tumeweza kujua, lakini kwa hapo kuanzia kwa tatu, nne, tano bado mna kazi. So maybe after hii wiki alafu kutakuwa na midweek match sababu pia Manchester najua watakuwa na Southampton, ile mechi ilibaki moja, tutaweza kujua mwenye atachukua. Lakini pale kwa Liverpool bado katika ile bracket ya timu ambayo zinafaa ziwe na uangalifu sana katika ligi hii.
Na Brackcides, ni bayana kama jua hivi sasa kuchomoza mchana kuwa Chelsea watanyakua taji la EPL. Ukiangalia msimu wao umekuwa vipi, umekuwa na panda shuka. Je, ni timu ambayo inastahili ama kwa kweli unaona Spurs ilikuwa inastahili zaidi kunyakua taji la EPL?
Kulingana na mimi naweza sema Chelsea ilikuwa inastahili sana. Manake ukiangalia Tottenham wamefanya usajili kushinda Chelsea. Chelsea wamekuwa na wale wachezaji wa msimu uliopita. Sasa mi naona Chelsea wanastahili, tena kochi mpya, unaona?
Wanastahili.
Hiyo ni kaa sifa kwake yani.
Na wanastahili bila shaka. Timu ambazo zimeshuka kati saiti, manake tumeona waling'ang'ana sana Sunderland. Ukiangalia rekodi yao miaka kama 9 mfululizo haijakuwa nzuri, kwa hiyo ilikuwa itafika wakati lazima yale maisha saba wanasema ya paka yatakatika. Middlesbrough ameshuka. Timu gani nyingine ambayo unaona huenda ikashuka kati ya timu za Swansea na Hull City?
Okay, Swansea tangu walete coach wameimprove sana. Huyo Paul Clement ni okay, alikuwa assistant coach Real Madrid. So nampania sana. Naona anafanya kazi mzuri na I think atafanya Hull City ishuke.
Atawasaidia wasishuke. Hull City ishuke, Swansea baki.
Hull City ishuke, Swansea wabaki.
Na pia ukiangalia rekodi ya Fernando Llorente, mshambuliaji wa Uhispania, amekuwa na rekodi nzuri ya kufunga mabao na kuwasaidia Swansea kunyakua ushindi. Kwako Diana, Gor Mahia, unaona taji ni lao msimu huu, bado mapema, lakini wanaongoza hivi sasa.
Bado.
Wanaongoza na Gor Mahia kuongoza si habari. Hapo ndio wanafaa wakue na tukiwa hapo tumetulia.
No. Na si ajabu kusikia shabiki wa Gor Mahia akizungumza na ujasiri kama huo. Na kurejesha kwake mtazamaji Hassan Juma apitie maoni ya ambao umetuma kwenye mitandao ya kijamii katika Twitter na pia katika rafa 22155. Kufikia hapo nafungasha virago vya Zilizala Viwanjani, hasa kitengo cha mashabiki maskani. Shukrani sana kwa mashabiki wote na kurejesha kwake Hassan Juma.
Naam, basi kwa haraka haraka najiunga na Bismarck Mutai ambaye ni mmoja tu wa wahariri wa michezo katika gazeti lako unalolienzi, unalolipenda kulisoma la Standard. Bismarck Mutai, wewe unaona umevaa magwanda ya Arsenal msimu huu, mambo yameenda mvange bana. Kulikoni? Mbona Arsene Wenger na Arsenal mambo yakaenda vibaya msimu huu?
Msimu huu haujakuwa mzuri kwa Arsenal, lakini tunatarajia Arsene Wenger atatoka na tutapata kocha mwingine, alafu tuweze kushinda taji mwaka ujao.
Kesho ukurasa ule wa mwisho mwisho kule ambao ni ukurasa wa kwanza wa michezo mtakuwa mnaweka Antonio Conte wins the league. Unajihisije? Maanake wewe ni jamaa wa Arsenal.
Antonio Conte amefanya kazi nzuri Chelsea, na mimi nilikuwa shabiki wa Antonio Conte akiwa Juventus na akiwa Italy, timu ya taifa ya Italia. So kwa hivyo mimi sina shida Antonio Conte akishinda ligi.
Mpenzi mtazamaji, kauli hiyo ya baadhi tu ya ni mhariri mwanahabari mwenzangu Bismarck Mutai. Je, umepigia upatu nani kutamba katika kati ya Tottenham Hotspur na Manchester United? Maanake mchuano huo utakuwa weekend. Fuesa Geoffrey anasema Tottenham Hotspur watatamba. Felix Arap Rono anasema Tottenham watatamba. Vincent Chongo anasema I'm a Man United fan but this is a Tottenham affair.
Mo got enough excuse yesterday by making it to Europa final. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada na kushukuru kwa kunazima macho na masikio kwa niaba ya wote waliofanikisha makala ya Zilizala Viwanjani na kurejesha. Basi baadaye utajiunga na Zubeda Kome kwa makala ya Dira ya Wiki. Nimekuwa wako Hassan Juma. Kwa heri kwa sasa.